Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al mushrikun. Wa ba'd, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi waumini, imefaradhishwa kwenu funga kama walivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu, na mmefaradhishiwa funga ili mupate ucha Mungu. Kwa hiyo waumini tumefaradhishiwa ibada ya kufunga kwa lengo la kwamba hii funga ndiyo inayomfunza mtu ucha Mungu, na ucha Mungu ndiyo sitara pekee inayomfanya binadamu aishi katika utu na hadhi na heshima. Akikosa mtu takwa, anakuwa ni sawa sawa na mtu ambaye hakuvaa nguo. Man lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba uriyanan walau kana kasia. Mtu ambaye hana vazi la uchamungu, vazi la takwa, hugeuka akawa yuko utupu hata kama kavaa nguo. Na takwa ndiyo tiketi ya kuingilia peponi, kama alivyosema Allah, tilka aljannatu nurithuha min ibadina man kana taqiya. Hiyo janna tumeiandaa na tutawarithisha katika waja wetu wale watakaoondoka duniani na takwa. Sasa kipo chombo cha kutupa sisi hiyo takwa ambayo ni saumu ya Ramadhani. Lakini kabla sijaenda huko, tupitie pia aya za Qur'ani ambazo kama zinafahamika vizuri zinamfanya mtu awe makini sana na matumizi ya wakati na kuchagua lipi la kufanya na lipi la kuacha. Kwenye sura ambayo iko katika juzuu ya 30, Suratul Laili, Allah ameianza kwa kiapo au kwa viapo. Kasema, wal-laili idha yaghsha wan-nahari idha tajalla wama khalaqa adh-dhakara wal-untha inna sa'yakum lashatta. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lilyusra wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lilusra. Tafsiri ya hizi aya ni kwamba aya za kwanza Allah ameapa. Allah naye huapa anapotaka kusema baadhi ya mambo, na dasturi ya kiapo kwenye lugha huwa ni kuyapa uzito maneno yanayofuata baada ya kiapo, yani yanazungumzwa kwa msisitizo. Sisi binadamu tukiapa huwa tunamuapa muumba wetu, tunasema wallahi billahi tallahi, lakini muumba wetu akiapa hukiapia chochote anachotaka katika viumbe wake au hata kujiapa yeye mwenyewe. Ukiona mambo au sentensi au aya imeanza kwa kiapo, wewe msomaji unatakiwa uwe makini sana kuizingatia, lakini ndio imezungumzwa kwa msisitizo, kwa taukidi.
Walaili idha yaghsha, Allah ameuapia usiku pale unapofunika kila kitu katika ulimwengu kwa sababu ya kiza chake. Sasa hivi tuko kwenye mchana, lakini mchana huu tulionao umekuja kuutowesha usiku. Tulikuwa tuko kizani, tumepumzika. Kwa hiyo usiku unaficha kila kitu. Ameuapia Allah usiku pale unapofunika kila kitu. Wanahari idha tajalla, akauapia na mchana kama huu tulionao pale unapokiweka wazi na kudhihirisha, kuonyesha kila kitu. Ni tofauti kati ya usiku na mchana. Wama khalaqa dhakara wal untha, tatu akajiapa yeye mwenyewe aliyeumba kila kitu ulimwenguni kiko dume na jike, kila kitu kipo na kinyume chake. Viapo hivi vitatu amekusudia kusisitiza kinafuata baada ya hivi viapo, kasema inna sa'yakum la shatta, kaapa kututhibitishia binadamu hakuna mtu aliyekaa hapa duniani hafanyi jambo lolote, sote tuko active. Kukicha tu mtu na pirika zake. Asayu ni yale mambo anayoyafanya mtu ndani ya usiku na mchana, yawe maneno anasema, matendo, mikakati yake na vitu vingine. Anasema nyote binadamu mpo duniani mnachakarika kufanya mambo yenu, lakini utendaji wenu unatofautiana. Inna sa'yakum la shatta, utendaji wenu unatofautiana. Sasa tofauti yenyewe ina mchanganuo mpana, lakini hasa imeweka sehemu mbili. Mnatofautiana, wengine mko kwenye shari, mnatofautiana, wengine mko kwenye imani na wengine mko kwenye kufru. Kama ilivyo, huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min wallahu bima ta'maluna basir. Allah ndo aliyekuumbeni nyote, nyote ni viumbe, lakini mkishakuwepo hapa duniani wengine mnamkufuru muumba wenu na wengine mnamwamini muumba wenu. Lakini Allah amekuchanganyeni hapa kwenye uwanja huu mpana. Kwa sasa anakuangalieni tu mnachofanya, anayaona yote mnayoyafanya. Inna sa'yakum la shatta, hakika ya utendaji wenu unatofautiana sana. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna, ama yule ambaye kapewa neema na Mola wake akaitumia katika Kheri. I'ta'u ni kutoa. Man a'ta, anayetoa, bila shaka anatoa alichopewa, anacho kitu naye anakitoa, wananufaika wengine na kile alichonacho. Wattaka, akafanya hiyo i'ta hali ya kuwa yeye mwenyewe anayo takwa, anafanya kwa ajili ya kumridhisha Mola wake ili yeye apate radhi ya Mola wake. Wasaddaqa bilhusna, na mtu yeyote ambaye yale mazuri aliyoyatangaza Allah yeye anayatia katika utendaji. Atasdiqu ni kukithibitisha kitu kwa vitendo unafanya. Kuna mambo matatu hapo, kwa sababu mmetofautiana, kuna watu wa Kheri na watu wa shari. Sasa aya zinafafanua utofauti wenyewe. Fa amma man a'ta wattaqa, ama mtu ambaye anatoa alichopewa na Mola wake kwenye njia za Kheri, wattaka, na akawa na uchamungu takwa, wasaddaqa bilhusna, na yale mazuri aliyoyatangaza Mola wake akayatekeleza kwa vitendo. Fasanuyasiruhu lilyusra, mtu mwenye juhudi hii tunamrahisishia, ataishi maisha yake ya dini na afanye mambo ya Kheri kwa wepesi kabisa. Wa amma man bakhila wastaghna wakadhaba bilhusna, kinyume cha hizi sifa tatu za mwanzo, huku man a'ta wattaqa wasaddaqa bilhusna, aliyetoa akamcha Mungu na akayasadikisha yaliyoagizwa kwa vitendo. Kinyume cha huyu man bakhila, huyu a'ta, huyu bakhila.
Huyu wataka, huyu wastaghna. Mustaghni ni mtu bakhili, hatoi katika alivyopewa akavitumia kwenye njia za kheri. Anaitwa bakhili sio kwamba hatumii, anatumia, lakini anatumia kwenye njia za shari, anajidhuru mwenyewe. Kwa hiyo atakayekuwa na sifa hii. Na la tatu kule wasaddaqa bilhusna, huyu wakadhaba bilhusna, yale mazuri aliyoyatangaza Allah, huyu yeye kayakadhibisha, kayakanusha. Swali hataki kuswali. Watu fulani wanapendwa na Allah, yeye hataki kujiorodhesha kwenye wanaopendwa. Jambo fulani lina faida kubwa, yeye anasema mimi sioni faida yake. Mazuri yote ya Allah yeye anayakadhibisha. Mtu kama huyu, fasanuyasiruhu, tutamrahisishia lilusra, aende kwenye mambo mazito. Yale ya dhambi kwake yeye ndo yatakuwa mepesi. Aya hizi ndugu zangu zinataka utulivu wa akili kuzizingatia, na ukishazizingatia ukazifahamu, zina mafunzo makubwa sana. Ukinufaika na mafunzo yake, basi wewe utakuwa ni mwerevu kumiliki maisha yako ya duniani. Utajua lipi nitangulize mbele na lipi litachukua nafasi ya pili, lipi nilipuuze. Kwanza hivi viapo vilivyotumika, Allah kaapia na usiku na mchana, akajiapa na yeye, kajiapa yeye kwa jina lake la Al-Khaliq, muumba. Anasema wama khalaqa dhakara wal untha, ninamuapa yule aliyeumba wanaume na wanawake, aliyeumba viume na vike. Viapo vitatu vimetumika. Kauapia usiku, akauapia na mchana, kwa sababu usiku na mchana ndiyo kama bahasha au kifungashio kwa lugha ya kisasa, package, ambayo usiku na mchana ukipita huwa unaondoka na mambo aliyoyafanya kila mtu. Mambo yako ya kila saa 24, ile siku ikimalizika, basi inaondoka na uliyoyafanya ndani ya ile siku. Imesimuliwa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ma min yawmin jadidin tala'at alayhi shamsu illa wa huwa yunadi, hakuna siku mpya yoyote inayochomozewa na jua kama huu mchana tulionao, tangu jua lilipochomoza. Usiku watu walikuwa wamepumzika wengine, lakini wengine usiku ndo wakati wa kuchakarika. Kila mtu na tabia yake na dili zake. Lakini Mtume anasema ma min yaumin jadidin, hakuna mchana mpya, talaat alaihi shamsu, unaochomozewa na jua, illa wa huwa yunadi, isipokuwa siku inanadi, inatoa tangazo. Hata kama hatulisikii, lakini lisanul hali inaonyesha siku inatangaza hivyo. Siku ikianza inasema hivi: Ibna Adam, ewe mwanadamu, ana khalqun jadidun, mimi ni kiumbe mpya. Wa ana ala amalika shahidun, na mimi nitakuwa ni shahidi kwenye matendo utakayoyafanya ndani yangu leo. Mimi mwenyewe siku ninashuhudia kila utakachokifanya. Faghtanim minni, basi nufaika nami. Ewe binadamu, nufaika na mimi. Mimi kule kuwepo kwangu hapa, we jitahidi unufaike na mimi, nikutunzie mazuri yako mengi kuliko mabaya, upate manufaa. Fa inni, kwa sababu mimi ni siku ndo inasema, fa inni lan auda ilaika ila an taquma saa, mimi nikiondoka leo hapa sitorudi tena kwako mpaka kitakuja kiyama. Kwa hiyo kila siku ni mpya. Leo tunasema tuko kwenye Jumapili, lakini Jumapili hii ni mpya ya kipekee. Ikiondoka hii haifanani na Jumapili zilizopita, wala haitofanana na Jumapili zitakazokuja. Kila siku inajitegemea, kwa sababu viumbe ndo wapo na siku zinajirudia rudia. Umri wa mtu unapungua kwa kuondoka siku yake moja moja. Alizaliwa akahesabiwa leo ana umri wa siku moja. Siku zikifika 7 watu wanasema ana umri wa wiki moja sasa. Wiki 4 wanasema sasa hivi ana mwezi. Miezi 12 wanasema ana umri wa mwaka mmoja. Wanahesabu miaka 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 miaka, lakini miaka inaliwa na siku moja moja, na kila siku unabadilika. Unavyokuwa siku ya kwanza baada ya kuzaliwa, ukipata na siku ya pili mwili wako ushakuwa na mabadiliko. Wewe unakuwa huko kwenye growth process, unakuwa. Utakavyokuwa kwenye miaka 5 ya kwanza ni tofauti na utakavyoonekana miaka 10 baada ya miaka 5 mingine. Unabadilika. Kwa hiyo kila siku ya binadamu kwake yeye ni mpya. Ikiondoka inaondoka na yaliyojiri kwenye ile siku. Siku inakwambia wewe na inaniambia mimi. Mimi ni kiumbe mpya na mimi nitakuwa ni shahidi juu ya kila utakalolitenda leo ndani yangu. Kwa hiyo hebu jitahidi unufaike na mimi. Manufaa yenyewe ni kwamba uitumie siku yako kwa kufanya mema mengi tena yenye thamani kubwa. Ile siku iwe inahifadhi mambo yako mazuri, na siku itakuja kuwa ni shahidi wako siku ya hukumu. Faghtanim minni, binadamu nufaika nami, mimi ndo nipo. Fa inni, kwa sababu mimi, lan auda ilaika, sitorudi tena kwako, ila antakuma saa, mpaka kitakuja kiyama. Nikiondoka ndo nimeondoka, na nikiondoka naondoka na mambo yako yote uliyoyafanya leo, mimi ndo nitakuwa shahidi. Kwa hiyo siku zishatupitia nyingi, siku zishashuhudia mengi, siku zimenakili mambo yetu mengi. Kwa hiyo kama kuna mtu mwerevu anayeweza kupata wakati akajitathmini, mimi nishafanya lipi la maana, basi anapaswa azingatie hivyo vitu. Hiyo ndo hikma ya kuwapiwa usiku na mchana. Usiku na mchana ukipita, kuna rekodi ya mambo yako ya saa 24 inakwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, inahifadhiwa pahala maalum kwenye kumbukumbu zako. Siku utakaporudi unapewa daftari lililotimia kila sekunde ya uhai wako uliitumiaje. Kiapo cha tatu akajiapa mwenyewe, wama khalaqa dhakara wal untha, ninamwapa aliyeumba kiume na kike kila kitu. Kuumbwa duniani vitu viwili viwili ndiyo maisha na maendeleo ya hii dunia. Ina umri mrefu lakini bado ipo, na kila watu wakija wanaiona mpya nzuri inapendeza, kumbe ishachoka, imechakaa, imekonga ya miaka mingi. Fatiru samawati wal ardi, Allah ndiye mwanzilishi wa mara ya kwanza wa kuumba hizi mbingu na ardhi bila ya mfano aliyouiga pahala. Hajateka nyara hivi vitu kwamba vilikuwa vina mwenyewe, yeye kaja kufanya mageuzi, wala hajavinunua akagurisha umiliki kutoka kwa mwingine akawa nao yeye. Yeye ndo mwanzilishi wa huu ulimwengu, Allah subhanahu wa ta'ala. Fatiru samawati wal ardi, Allah ndiye muumba wa mbingu na ardhi. Muumba wa mbingu na ardhi, mwanzilishi wa mbingu na ardhi. Jaala lakum min anfusikum azwaja, amekujalieni nyinyi wanadamu wenyewe mko wanaume na wanawake. Wa minal an'ami azwaja, hata na wanyama kawaumba hivyo, madume na majike. Yadhraukum fihi, kwa njia hii nyinyi ndo mnazaliana, mnaongezeka, mnakuwa wengi. Dunia haiishi viumbe kwa sababu ya kuwepo kwa wanaume na wanawake. Fasubhana alladhi khalaqa alazwaja kullaha, ametakasika Mola aliyeumba vitu vyote viwili viwili. Mimma tumbitul ardu, kuanzia vinavyooteshwa na ardhi, miti na mimea iko hivyo hivyo, madume na majike.
Wa min anfusihim, na hata wanadamu wenyewe wako hivyo hivyo, wanaume na wanawake. Wa mimma la ya'lamun, hata na vitu vingine ambavyo watu hawavijui viko hivyo hivyo. Hata umeme unaona mafeni yanawaka, taa zinawaka, nyaya zake ni mbili, kuna cathode na anode, positive na negative, ndo activation inapatikana. Vitu vyote ushirikiano wa mbea mbili ndo unazaa matunda. Kwa hiyo kajiapa yeye kwa sababu ulimwengu wenu huu munaoupenda, munaopigana kwa maslahi na manufaa yake, mkadharau kuwajibika kwenye lile ambalo ndiyo lengo lenu la kufikia la milele. Huu ulimwengu upo kwa sababu ya Allah kukuandalieni haya mazingira ya kuwepo kidume na kike. Kaumba kidume na kike. Dunia inaendelea, maisha yanaenda, miaka mnahesabu, bado mnaona dunia ipo nzuri, inapendeza. Alichoapia sasa kuhusu usiku na mchana, vitu ambavyo ndo vinaondoka na kumbukumbu zenu, akajiapa na yeye muumba kwa kukuumbeni wanaume na wanawake, hamuishi. Wanadamu kawaumba hivyo na wanyama kawaumba hivyo. Tangu hao watu wa mwanzo akina Nabii Adam alayhi salam walikuwa wafugaji, wanafuga, wanatumia nyama. Kwa hiyo wamechinja we, hawajamaliza. Mpaka leo dunia ipo, tunaendelea kula nyama. Miti na mimea ndio hivyo hivyo. Watu wa mwanzo walikula mpunga, walikula ndizi, walikula kila kitu, lakini mpaka leo miaka mingi imepita, hivyo vitu vipo na watu wananufaika navyo. Mwenye akili anayezingatia anajua yupo muumba anaye maintain hii hali. Kajiapa yeye muumba. Alichowapia sasa ndo asema inna sa'yakum la shatta, hakika utendaji wenu unatofautiana, hamko sawa, wengine wapuuzi, wengine ndo wanaojali. Allah atujalie sisi kuwa katika wale wanaojali, waumini. Sasa tofauti yenyewe akaichanganua hapo mbele, fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna, ama atakayekuwa mwepesi wa kutoa katika alivyopewa na akatoa hali ya kuwa anayo takwa, anatoa kiucha Mungu, na akawa akiambiwa jambo jema analifanya. Sadaqa, yani kathibitisha kwa vitendo. Alhusna, yale mambo mazuri. Mtu mwenye kujilazimisha kuwa na tabia hii, Allah anasema fasanuyasiruhu lilyusra, nitamrahisishia iwe ni wepesi kwake kuishi mazingira na maisha ya dini na kufanya amali njema. Wanawachuoni wanatuambia sigha ilivyo ya maneno ya hii aya inaonyesha kwamba Allah amemuumba mwanadamu pamoja na maandalizi mazuri ya kimaumbile, kapewa akili, ana elimu, lakini pia kuna mambo yanategemewa yatokane na utashi wake mwenyewe, atende, halafu Allah ananakili katenda nini. Kwa hiyo Allah akamwacha binadamu yuko huru, ana khiari, hasukumwi kwa nguvu, kwa lazima atende mema. Kwa nguvu ya Mungu akulazimishe wewe utende mema, hakulazimishi. Wala hakuzuii kwa nguvu kuacha maasi, akasema hili si nimekataza, hulifanyi hilo, hafanyi hivyo. Wewe binadamu uko huru, una akili yako timamu, umeambiwa tu yanayotakiwa ni haya na haya hayatakiwi. Faida yako iko hapa na ukenda huku kuna hasara. Halafu wewe ukaachwa huru na una khiari yako. Sasa ndani ya uhuru uliopewa, Allah yupo anakuangalia utakwenda wapi, utachagua nini. Ndio maana akaanza na amali kwanza, halafu taufiki yake yeye akaiweka mwisho. Man a'ta wattaqa wasaddaqa bilhusna, yoyote yule ambaye kwa hiari yake kapewa neema yoyote aliyopewa akaitumia katika kheri, kaitoa kwa kutaka manufaa yake. Wataka, akaishi maisha ya takwa, ya kumwogopa Allah, hali ya kuwa anawaona wengine wasiomwogopa wanavyoenjoy, wanastarehe, yeye kajizuilia, akaufata utaratibu wa Mola Muumba, yeye mwenyewe kaamua hivyo.
Wasaddaqa bilhusna, Allah ametangaza mazuri mengi kwenye kitabu alichoteremsha na mtume aliyemtuma. Huyu binadamu mwenyewe kwa hiari yake akawa anafuatilia kujifunza yale mazuri yaliyotangazwa, alafu anajituma kuyatendea kazi. Kwa hiyo Allah anaangalia, anamtafuta mtu mwenye juhudi ya kufanya hivi. Mwisho ndo akasema nitakayemuona anafanya hivi, anayatafuta haya, fasanuyasiruhu, nitakachofanya mimi nitamwepesishia, nitamrahisishia. Kwa hiyo taisirullah inakuja baada ya juhudi ya mtu mwenyewe. Ukizembea ukenda kwenye maasi, yanafanyika, yatakukubali, utayazoea, utayapenda, umri wako ndo unaenda hivyo hivyo, na siku zinakushuhudia. Kila siku ikiondoka, kumbukumbu zako zinazoenda kwa Allah ni mbaya, na hutoiona nguvu yoyote ya Mola Muumba ya kuja kukuzuia usifanye mambo yaliyokataliwa. Haiji hiyo nguvu. Haya ni maamuzi yako, hili ni chaguo lako, unafanya mwenyewe. Panawekwa kumbukumbu tu, records tu zitakuwepo, utakuja kukutana nazo mwenyewe mwisho wa siku. Kwa hiyo atakayeamua mwenyewe kwa ridhaa yake akajitambua kwamba mimi ni nani, hapa niko wapi, napaswa kufanya nini, mwenyewe unatakiwa ujitume, upange na kuchagua lipi nilipe umuhimu wa kwanza, lipi linachukua umuhimu wa pili, na lipi la kulipuuza kabisa. Wa amma man bakhila wastaghna, na ama atakayekuwa yeye mwenyewe kwa hiari yake kafanya ubakhili, neema za Allah kapewa hazitumii vizuri, anafanya ubakhili. Wastaghna, akatosheka na akili yake ya kuzaliwa. Mustaghni ni mtu ambaye aya za Allah zipo, kuna amri zake, kuna makatazo yake, kuna targhib, kuna tarhib. Yeye hafuati hata kimoja, asema havinihusu, sio ishu kwangu, mimi akili yangu na elimu yangu inanitosha. Huyu ndo anaitwa mustaghni. Yeye mwenyewe anayaweza mambo yake, hataki kupangiwa, hataki kuamrishwa, hataki kukatazwa. Ni tofauti na yule wataka aliyemcha Mungu. Yule aliyemcha Mungu yeye anafuata maelekezo, hili sitaki anaacha, fanya hili anafanya, ndo takwa. Hili zuri anajali uzuri wa hilo jambo, kwa hiyo analiendea kwa kutaka manufaa yake. Hili baya anaogopa, anatahadhari na hilo jambo, analiwacha kwa kuogopa madhara yake. Huyo ndo mtu ambaye ana takwa. Huyu mustaghni ni mtu ambaye yeye hajali mambo yake ya dunia yake, anafanya kwa mujibu wa matashi yake mwenyewe. Kasoma, ana elimu, ni mtu ambaye ni kioo kama wanavyoita nyota, na watu wanaitwa nyota siku hizi. Kwa hiyo ni nyota katika hii dunia, kioo cha jamii. Kwa hiyo anafanya kama jamii inavyotaka, hataki kusikia la Mungu. Mungu kataka nini, kaamrisha nini, kakataza nini. Huyu ndo anakuwa istaghna. Na Allah anamwangalia mwenyewe, hili ni chaguo lake, kwa ridhaa yake kaamua asifuate ya Mola wake, afuate akili yake au akili ya viumbe wenzake. Na la tatu, wakadhaba bilhusna, Allah ametangazia mazuri mengi, lakini huyu bwana kaamua kuyakataa, kayakadhibisha mazuri yote aliyoyatangaza Allah. Sasa atakayekuwa na wasifu huu, Allah anasema mwisho akishamuona huyu mtu yuko kwenye wasifu huu, anachokifanya yeye Allah, fasanuyasiruhu lilusra, haya magumu ndiyo nitakayomrahisishia. Maana ndo chaguo lake, ndicho anachokitaka. Yeye anataka dunia na starehe zake. Madam ndicho alichotaka, simkwazi, nitamwacha starehe. Lakini kuna siku ya kuja kupewa matokeo, huko ndo Allah na huyu kiumbe wake watalipana. Anaiendea akhira, Allah atamrahisishia akhira, na anaiendea dunia, Allah atamrahisishia dunia. Anayejituma kufanya mambo ya kheri, Allah anamrahisishia kheri. Anayejituma kufanya mambo ya shari, Allah atamrahisishia shari. Man kana yuridu alhayata dunya wa zinataha, mtu yoyote ambaye chaguo lake ni maisha ya dunia na mapambo yake, nuwafi ilaihim a'malahum fiha, ninawalipa kwa ukamilifu natija ya amali zao hapo duniani.
Wa hum fiha la yubkhasun, na watu hawa wanaojituma kuitafuta dunia, Allah anasema hawatopunjwa, juhudi zao zitazaa matunda. Wewe jitume, chakarika, fanya, unalipwa kwa mujibu wa bidii yako. Madamu ulitaka dunia, Allah atakupa dunia. Ulaika, watu hawa walioomba dunia na wakaishughulikia dunia, laisa lahum fil akhirati illa naru, akhira hawatokuwa na chochote watakacholipwa zaidi ya moto. Ulaika laisa lahum fil akhirati illa naru, hao hawana jengine wakirudi akhira zaidi ya moto. Wa habita ma sanau fiha, na yale yanayoonekana mazuri waliofanya hapo duniani Allah hatowalipa thawabu zake, kwa sababu watakuwa wamekosea utaratibu na sharti. Habita ma sanau fiha, amali zao njema zitakuwa zimebatilika, hazitolipwa kwa malipo ya akhera. Wa batilum ma kanu ya'malun, na walioyafanya duniani yote yalikuwa ni batil, kwa sababu wameyafanya katika misingi ya kutaka dunia, sio kutaka akhera na radhi ya Allah. Na kuna hadithi Mtume amesema, innamal a'malu binniyati. Amesimulia Bwana Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, innamal a'malu, hakika ya amali wanazotenda watu hapa duniani, wakifika mbele ya Mola wao siku ya malipo, binniyati, amali zao zinaenda kulipwa kwa mujibu wa nia, pale walipofanya walikusudia nini. Umesimama kuswali msikitini, lakini kuswali kwako huku umekusudia nini? Umekusudia kutii amri ya Mola wako upate radhi yake, au umekuja kuswali kwa malengo mengine ya kidunia? Kwa mfano, mtu anakuwa haendekezi swala mpaka siku za uchaguzi, kajaza fomu kapita, sasa anajua mbele kuna kampeni na lazima apate ridhaa ya watu wampigie kura. Kama alikuwa si mtu wa misikiti, si mtu wa kushiriki katika mambo ya kijamii, siku hizi mtamuona sana misikitini. Ikiadhiniwa tayari kishafika msikitini, anasalimiana na maimamu na maamuma. Pakifiwa mtaani mnamuona yuko mbele, kabeba jeneza, kapamba jeneza, kaenda mazikoni. Anafanya mambo ya kheri, lakini nia yake yeye anatafuta imani za watu, anataka azimiliki nyoyo za watu, ana jambo lake hapo mbele. Nia yake ana jambo lake hapo mbele. Anasema watu wa hapa bwana, wasipokuona kusali, matatizo. Hawa watu wa dini sana, lazima wakuone kwenye mambo yao. Kwa hiyo nia yake anakuja amiliki nyoyo za watu ili apite kwenye jambo lake. Akishapata jambo lake basi. Kwa hiyo kafanya kheri, lakini kwa sababu innamal a'malu binniyati, amali zote kwa Allah zinapimwa kwa sababu ya nia ya mfanyaji. Huyu nia yake ilikuwa ni kutaka dunia. Kwa hiyo ile dunia keshapewa. Akhira, amali hizi alizozifanya kwa misingi ya dunia hazina malipo. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na kila mtu mwenye kufanya jambo hapa duniani anayo nia, huyo kafanya hivi anakusudia jambo fulani. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, mtu yoyote anapofanya amali yake analenga kupata ridhaa ya Allah na mtume wake, fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, basi lengo lake litamfikisha alikokusudia kwa Allah na mtume wake. Waman kanat hijratuhu lidunya, na mtu yoyote ambaye lengo lake ni dunia, yusibuha, dunia itamsibu. Ikishamsibu dunia, madam ndo lengo lake, ndo keshalipwa tayari huyo. Au imraatin, au kafanya jambo lake kwa kutaka mwanamke, yankihuha, atampata. Fahijratuhu ila ma hajara ilaihi, lengo la mtu litampeleka kwenye kile alichokilenga na si zaidi ya hapo. Kwa hiyo mtu anaweza akakaa duniani akashiriki kwenye mambo ya kheri, wakalipwa watu kheri, yeye asipate hiyo kheri kwa sababu nia yake haikuwa njema, alikuwa ana nia mbaya, nia yake ni dunia na sio akhera. Baada ya hayo, ndugu zangu katika imani, baada ya siku mbili tatu hivi tumekabiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunaufahamu kila mwaka katika miezi 12 ya mwaka uko mmoja Ndio unaitwa mwezi wa Ramadhani. Kwenye Qur'ani sura ya pili aya 183 Allah amesema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, kutiba alaikumus siyamu, imefaradhishwa juu lenu funga, mmefaradhishiwa ibada ya funga. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa walopita kabla yenu, la'allakum tattaqun, kwa kupitia ibada hii ya funga inategemewa ndo mtapata hiyo takwa, na takwa ndiyo lengo kuu. Enyi waumini, mmefaradhishiwa funga kama walivyofaradhishiwa walopita kabla yenu, ili kwa kupitia hii funga mpate takwa. Mashekhe wanatuambia hii aya fupi kidogo, maneno yake machache, lakini imegawanyika sehemu tatu kuu. Mwanzo wa aya kuna sifa ya imani, wameitwa watu wenye sifa ya imani, ya ayyuhalladhina amanu. Kwa hiyo hapo inatawala imani. Sehemu yake ya pili katikati, wameitwa waumini wenye sifa ya imani, wakaambiwa kile walichoitiwa, kutiba alaikumus siyam. Kwa hiyo hapa kitu kipya kilichowekwa hapa, walichoitiwa waumini ni hii siyam. Kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishiwa nyinyi funga. Na ili msije mkanungunika, mbona tumepewa sisi tu hii amali ngumu ya kukaa na njaa, kujizuia na vitu tulivyovizoea. Allah akasema kama kutiba ala alladhina min qablikum, hili jambo sio jipya kwamba mmepewa nyinyi tu, mmepewa nyinyi ibada hii kama walivyopewa wenzenu waliopita kabla yenu. Kwa hiyo funga ya Ramadhani imo kwenye Taurati. Mtume aliyepewa Taurati ni Nabii Musa. Kwa hiyo Nabii Musa na watu wake walifunga Ramadhani. Imepita wakati wa Taurati, imekuja Zaburi. Kwenye Zaburi imo imefaradhishwa siamu ya mwezi wa Ramadhani, wake wamefunga mwezi wa Ramadhani. Umekuja wakati wa mtume mwingine Nabii Isa alayhi salam, kapewa kitabu cha Injili. Injili imezungumzia. Kwa hiyo Isa na watu wake walifunga mwezi wa Ramadhani. Takwa, na katikati baina ya imani na takwa pakawekwa hichi kitu kipya, siamu. Imani ni kitu cha ghali mno, thamani yake ni kubwa, mwenye kuwa nayo anakuwa mbele ya Mola wake ni mtukufu, lakini hakuna anayejua kuipima imani katika kutizama kwa macho, akapima huyu mwenzangu ana imani. Allah ndo anajua kiwango cha imani kwenye nyoyo za waja wake. Na takwa vile vile ni kitu cha siri. Hata Mtume mwenyewe kawaambia watu, takwa hauna, takwa inakaa humu moyoni, huwezi kuijua kwa kumwangalia mtu machoni au kwa muonekano wake. Allah ndo anamjua mtu mwenye takwa pia. Kwa hiyo kitu kilichowekwa baina ya vitu viwili vitukufu na chenyewe kitakuwa kinabeba sifa hiyo hiyo ya utukufu. Siyam nayo ipo baina ya imani na takwa, na Allah ndo anayejua siyamu ya kweli na yeye ndo anayejua thamani yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, kullu amali ibni adama lahu illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi. Mtume amesema kunukuu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amesema amali zote anazofanya mwanadamu ni zake, manufaa yake huwa anapata haraka hapa duniani, isipokuwa saumu. Saumu ni yangu mimi, mimi ndo ninayoijua saumu, na mimi ndiyo ninayejua cha kumlipa mwenye saumu. Kwa hiyo kufunga, kushinda na njaa na kiu, sote tunashinda na njaa na kiu, lakini hata hao wanaoshinda na njaa na kiu wengine wanadanganya. Anaweza akajichimbia nyumbani mwake, akala anachotaka, akanywa, akajifuta kwa tishu pepa mpaka midomo ikawa mikavu. Akitoka mbele za watu akakwambia, ah, katika siku ambazo saumu imenikaa leo, kumbe kishashiba. Humjui. Anaweza kukuchiti wewe binadamu mwenziwe, lakini hawezi kumchiti Mola wake. Kwa hiyo nani alifunga funga ya sawasawa akawa akapatia, Allah ndo anayemjua zaidi kuliko sisi wenyewe.
Kwa hiyo imani iko katika hadhi hiyo, na hii siamu iko hivyo, na takwa iko hivyo. Allah ndo anayejua hivi vitu. Sasa iman, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno mafupi ameisifia hivi, sema laisa al-imanu bitamanni wala bitahalli walakin ma waqara fil qalbi wa sadaqahu al-amal. Imani haionekanwi kwa majigambo ya mtu kujisifia mdomoni mwake, mimi Muislamu bwana, mimi muumini kama wewe. Hiyo sio imani. Wala bitahali, wala haipatikani kwa hulia, mapambo, kuvaa vizuri, mavazi ya Kiislamu, joho, bushta, jilbabu, niqabu, kwamba muonekano wako ndio uonekane wewe muumini. Hapana. Mavazi hayo wanaweza wakayavaa hata wasiokuwa Waislamu kwa malengo yao mabaya. Imani haipimwi kwa mtu anavyojitangaza mwenyewe kwa maneno yake, wala haipimwi kwa muonekano wake anapotoka nje kwenye watu. Walakin ma waqara fil qalbi wa sadaqahu al-amal, lakini imani ni ile ambayo anaipima Mola Muumba iko vizuri moyoni mwa kiumbe wake, na halafu imani hii iliyo vizuri inathibitishwa na vitendo vya huyu muumini. Muumini anapojua hili jambo lina thawabu, haridhiki mpaka aipate hiyo thawabu yake, analifanya hata liwe la gharama. Kuna watu walikuwa wakisikia jihadi, vita, yani wanakwenda kuomba na mimi naomba nafasi, na anapokwenda huko anaomba Allah, na mimi nijalie katika mashahidi wa leo. Anajua thamani ya kufa shahidi. Kwa hiyo imani inathibitishwa kwenye utendaji. Moyoni iko vizuri, na maadamu iko vizuri utaiona tu athari yake kwenye matendo ya huyu muumini, na Allah ndo anayejua hasa imani ikoje. Kuna watu wamekufa vitani, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema yule anaenda motoni. Ya Rasulullah, ile Muislamu kauliwa na maadui? Hapana, hakuuliwa na maadui. Yule alikuwa hivi hivi hivi. Watu wakifuatilia wanakuta kweli. Hiyo ndo imani. Na takwa nayo vile vile. Aliulizwa Saidina Ali kuhusu takwa, akasema, walimuuliza watu, ya Amira almu'minin, ma maana taqwa, ewe kiongozi wetu wa Waislamu, hebu tufahamishe maana ya takwa. Takwa ni nini? Saidina Ali akajibu, huwa alkhawfu min aljalili, takwa ni kumwogopa Mungu. Ile tabia anayokuwa nayo mtu mumin kwenye maisha yake, harakati zake, mihangaiko yake, yeye anaona Mungu ananiona mahala popote, kwa hiyo anamuogopa, anaogopa kuja kufanya jambo akamuudhi Mola wake. Kule kuishi na woga ndo nguzo ya kwanza ya takwa. Ya pili, walamalu bitanzili, mtu mwenye takwa mambo yake yote anayoyafanya hapa duniani yanakubaliana na mafundisho ya Qur'ani. Qur'ani ikikufundisha vipi usalimie, unasalimia vile vile. Maana imesema Qur'ani, wa idha huyitum bitahiyya fahayu bi ahsana minha au rudduha, mnapoamkiwa kwa maamkizi jibuni vizuri zaidi. Kama nafasi ya kujibu vizuri zaidi huna, basi jibu vile vile kama ulivyosalimiwa, kwa sababu uchache wa salamu ni kusema asalamu alaikum. Hiyo ni ibada, ni dua. Ukamilifu wa salamu ni kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa kama mtu kasalimia assalamu alaikum, wewe unaambiwa ukijibu mjibu vizuri zaidi, bi akmali salam, mjibu wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huna nafasi ya kusema hayo maneno, ndo unayaona mengi, basi assalamu alaikum wa alaikum salam inatosha. Hafanyi vingine tofauti na ilivyoagizwa mtu mcha Mungu. Kila anachokifanya aya inamuelekeza hapa unatakiwa ufanye hivi, kwa hiyo anafanya kama tanzili ilivyoelekeza. Huu ndo ucha Mungu, ndo takwa. La pili linalojenga takwa. La tatu, waridha bil qalili. Ili tuishi, tuna mahitaji mengi, tunafanya kazi, biashara, kilimo, mifugo, tunatengeneza msingi wa maisha.
Lakini Uislamu umesisitiza sana unachokihangaikia, unachojituma kukitafuta kiwe cha halali. Sasa Muislamu hatakiwi kuingiza kwenye pato lake hata senti ya haramu. Ukila haramu hata swala yako haikubaliwi. Ukivaa haramu swala yako wala dua yako haijibiwi. Yaani haramu inakuathiri wewe hata kama hujui kwenye mambo yako ya msingi ya kupatia faida za akhera. Kwa hiyo hii waridha bil qalili, jitume sana, hangaika sana upate, lakini katika mahangaiko yako uzingatie njia za halali kupata unachokitafuta. Usiingize kwenye pato lako chumo la haramu, ingawaje mianya itakuwa inajitokeza mingi ya rushwa, riba, ulaghai, utapeli. Usitumie vitu vya haramu vikaingiza kwenye chumo lako pato la haramu. Huo ndo ucha Mungu. Chukua chako cha halali, stahili yako, chengine cha ziada achana nacho. Huo ndo ucha Mungu. Na la nne, walistidadu liyaumi rahili. Ucha Mungu ni mtu kukaa akajiweka tayari tayari na siku ya kufa. Wakati wowote unaweza ukaondoka, wala si kwa sababu kubwa sana. Wengine hurudi nyumbani wazima, akajitupa kitandani, kumbe na mauti yashafika, ukasikia halilala hakuamka. Sasa wewe ni marehemu mtarajiwa, wakati wote muda wako ukiisha tu roho inachukuliwa. Sasa Muislamu mcha Mungu anatakiwa ajiweke kwenye mazingira salama. Ikifika ile muda wa safari yangu, Allah achukue roho yangu hali ya kuwa kaniridhia, nisende huko na mizengwe mingi. Huo ndo ucha Mungu. Alkhawfu min aljalili ni kumwogopa Mungu, wal amalu bitanzili, na kufanya mambo yako yawafikiane na mafunzo ya Qur'ani. Waridha bilqalili, uridhike na chumo la halali ijapokuwa kidogo, japokuwa juhudi unatakiwa uongeze na umuombe sana Allah akupe hicho cha halali. Hajakataza utajiri Allah. Usio ukafikiria waridha bilqalili Muislamu hatakiwi awe na mali. Hapana, uwe na mali hata iwe nyingi kiasi gani, lakini kinachozingatiwa iwe ni halali yako. Na la nne, walistidadu liyaumi rahili, mtu anatakiwa aishi ajiweke tayari tayari na mauti. Wakati wote yanakufika mauti, hakuna mtu anayeishi milele hapa duniani. Kwa hiyo, na hakuna mtu anayejua kabakisha siku ngapi, miezi mingapi, miaka mingapi. Wakati wote wewe inaweza ikakufika hiyo safari. Ujiandae, ujitayarishe. Sababu ya mauti yako ikikufika, ufe vizuri, uende kwa Mola wako karidhika na wewe. Sasa wewe unakufa kwenye ajali, unatoka day out, ndio umekufa vizuri. Unakufa ushakunywa pombe, japo ulisema leo tunaonja, kumbe na mauti yako yako karibu, unaenda na murji. Wewe ndio utakuwa umekufa vizuri, umekufa na ushahidi kamili. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mamata sakaran, anayekufa na pombe, kafa kisha kunywa pombe anayo mwilini, dakhala fi qabrihi sakaran, mtu huyu anaingia kaburini kwake na ulevi. Ule ulevi unaenda nao akhira, ushahidi kamili. Wa yakhruju min qabrihi yawma alqiyamati sakaran, siku ya kiyama anatoka kaburini mwake na nishai, ule ulevi wako unao. Wayalqa rabbahu sakaran, na atakutana na Mola wake hali ya kuwa mlevi. Yani unaondoka nao hapa, unakaa barzakhi, unao ulevi mpaka siku ya kukutana na Mola wako, we mlevi. Sasa hivi mtu mcha Mungu anatakiwa atahadhari navyo sana. Ujiweke wewe kuwa ni mtu safi, mtu mwema kila wakati. Mauti yakikufika yakukute wewe ni mwema, uko sawa. Sasa basi, Ramadhani inatufunzaje kuwa na huo ucha Mungu ambao Ramadhani ndio imewekwa baina ya imani na takwa. Ramadhani, sisi binadamu tuna vitu viwili. Ili uwe binadamu hai, una vitu viwili wewe. Una mwili na una roho. Ulipoanza kuumbwa tu mwili wako tumboni kwa mama, kabla hujawa kiumbe hai, ulikuwa huna harakati zozote zaidi ya kwamba kuna utaratibu wa makuaji unafanyika. Kile kijinyama kilichoanza kinakuwa kidogo kidogo, lakini huelewi chochote. Baada ya muda fulani ukishakamilika umbo, ukawekwa mwili wako sawa sawa, mifupa, mishipa, damu, moyo, macho, unapewa roho mwili ule, unakuwa kiumbe hai. Ndio utasikia mtoto anacheza tumboni. Ule ni uhai wako, unatoka nao tumboni mpaka umekuja hapa uhai. Kwa sisi tuliokuwa hai, wengine wanakufa kule kule tumboni, wengine wakizaliwa masaa machache wanakufa hapa. We na mimi ndo tupo hai mpaka leo, tupo hai mpaka leo, lakini tumetokea huko. Sasa mwili na roho vikiwa pamoja ndo vinakupa wewe wasifu wa kuwa kiumbe hai. Kufa ni kuvitenganisha hivi vitu viwili. Roho inatolewa kwenye mwili, labaki mwili gogo tu hapo, halifanyi chochote mpaka lifanyiwe. Kwa maana hiyo basi mwili unastawi kwa vyakula, vinywaji, virutubisho mbalimbali na vipodozi. Naonekana mzuri, handsome au beautiful. Lakini na roho nayo inatakiwa istawishwe. Chakula cha roho ni haya masala ya ibadati, ya adhkari na mambo mengine, ndo roho inastawi. Tunaishi katika miezi 11 kabla ya Ramadhani, tushazoea kula sana, kunywa sana, kusema tunachotaka kwa midomo yetu, vitu ambavyo vingine vinaharibu. Ukiustawisha sana mwili ukawa na afya, halafu roho huistawishi, inadumaa, nguvu ya mwili inakuwa ni matamanio ya kinyama tu, ni kama mnyama. Mwili unaizidi ile roho. Kwa hiyo ndio maana mtu anafanya mambo ya ajabu ajabu. Kapenda anafanya analolipenda, kaitwa anaitika japo wito wa haramu, kahamasishwa jambo anahamasika. Mwili unapawa zaidi kuliko roho yake, roho hajaishibisha. Kwa yule ambaye anajielewa, anayejua wakati huu ni wa ibada, ninakwenda kuswali, akimaliza swala kuna adhkari anafanya, anapokwenda sokoni anajua dua ya kuingilia sokoni, akitoka anajua dua ya kutokea, anavaa kiatu anajua dua ya kuvaa viatu, anavaa nguo anajua dua ya kuvaa nguo, akivua anasoma. Haya ndo maisha ya Mtume. Alikuwa anasema Mama Aisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya adhkari kwenye maisha yake yote kwa ujumla. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadhkuru Allah fi kulli ahyanihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu wa kumdhukuru Allah kwenye mazingira yake yote, nyakati zote. Bimaana akifanya hichi kuna dhikri anaileta, akifanya hichi kuna dhikri anaileta. Mbali na swala au kukaa akasoma Qur'ani, lakini kule kujiengeji nafsi yake na Mola wake, maisha yake yote yako hivyo. Kwa hiyo ile roho nayo inakuwa iko hai, mwili uko hai na roho iko hai, mwili unastawi na roho inastawi. Ndo unapata mtu mwema, mcha Mungu, mtu mwenye insafu katika jamii, anakuwa mwaminifu, mwadilifu, mkweli, mwenye manufaa kwa watu wengine, kwa sababu hivi vitu vyote kavipa haki yake. Na Mtume alikuwa ana kanuni yake kaweka, kasema nahnu qaumun la naakul hata najua wa idha akalna la nashba, sisi ni watu hatuli ovyo mpaka tushikwe na njaa, na hivyo tukiwa na njaa tukila hatuli mpaka tukavimbiwa. Yani unakula chakula kiasi cha kwamba njaa imeondoka, we unakuwa na utanashati, mchangamfu, unafanya mambo yako vizuri. Lakini sio umevipata tena ndo uvikomoe mpaka tena kunyanyuka huwezi, kuhema unahema kwa sana, si ustaarabu. Sasa saumu ya Ramadhani inakupa wewe mazoezi maalum. Kama ulizoea kula sana, kunywa sana mwaka mzima, miezi 11, mdomo wako umezoea kuuongelesha sana na kusema sana kwenye dini, si tabia nzuri. Mtu mwenye imani ni mtu mwenye maneno machache. Man qalla kalamuhu kamula aqluhu, wanasema watu wa falsafa. Mtu mwenye maneno machache, si muongeaji sana, huyu akili yake iko kamili. Lakini mtu akawa mropokaji sana, akili yake haijatengamaa. Kwa hiyo saumu Si mujarradi wa kushinda na kutokula na kunywa tu. Lakini kuna mambo kwenye sharia ya dini hayatakiwi. Saumu inakufanya wewe ujizoeshe kutokuyafanya yasiyotakiwa. Kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man lam yada qawla zuri wal amala bihi wal kadhib falaysa lillahi haja fi an yada ta'amahu wa sharaba. Mtu ambaye kafunga lakini hakuacha kutumia kauli za uongo, hadaa na udanganyifu, au kwenye nafasi yake hakuacha kutumia na kuzifanyia kazi taarifa za uongo, au yeye mwenyewe maneno yake ni muongo, kafunga lakini muongo, anashirikiana na watu waongo, anapewa taarifa za uongo na anazikubali. Mtu kama huyu, Mtume anasema Allah haikuwa haja yake kukuachisha chakula chako na kunywa yako, bora ule tu na unywe. Anamaanisha saumu yako imebatilika, haikubaliwi kwa kutumia mdomo tu, maneno tu utakayoyasema yanabatilisha saumu yako. Sasa mtu anayetaka afunge na apate hiyo tija ya kufunga, kumbe ana kazi ya ziada, anatakiwa ajichunge maneno yake, mdomo autumie vizuri, macho ayatumie vizuri, aangalie vilivyo halali, maana kuna vitu macho yako yamekatazwa yasiangalie. Kwa hiyo kama umefunga ukiangalia visivyofaa, hiyo saumu yenyewe iko mashakani. Sasa anayetaka afunge na funga yake ikubaliwe, kumbe anatakiwa ajizuie na mambo mengi. Sasa lile zoezi ambalo miezi 11 hunalo, ukilifanya ndani ya mwezi mmoja, wewe tayari unajizoesha kuwa na huo ucha Mungu, kupima, kupanga na kuchagua, hili linatakiwa, hili halitakiwi. Ndo saumu yako itakuwa imekubaliwa na we mwenyewe utapata faida ya marekebisho fulani kwenye tabia yako ya kila siku. Sasa kinachotakiwa baada ya kumaliza funga, hii tabia uliyojizoesha kwa mwezi mmoja, ayama maadudati, hii ndo uishi nayo kwenye miezi mingine ilobaki mpaka ije Ramadhani nyingine. Kama uliingia chuoni hivi au kwenye kozi fupi ya kujifundisha mambo fulani, haya mambo ukishayapata usiyapoteze tena, uendelee kuishi hivyo. Ndo ucha Mungu huo. Kwa hiyo sio wengine ikija Ramadhani wanasema wanavunja jungu, wanayakomoa yale mambo waliyoyazoea kipindi kile cha kabla ya Ramadhani, kwa sababu wanajua kuna mwezi utanibana, haya mambo sitoyapata tena. Lakini anafunga, akisikia mwezi umeandama tu, basi kula sikukuu yake ni kurudi kwenye mambo yake yale yale aliyoyazoea. Hii siyo faida ya funga, na huyu haambiwi kuwa kafunga. Aliyefunga anapata uchamungu, na uchamungu ni tabia njema, anatakiwa ailinde, aiendeleze, aishi nayo katika kipindi cha mwaka mpaka ije Ramadhani nyingine. Kwa hiyo mtu anayefunga kila mwaka anaboresha tabia yake kuliko mwaka uliopita, anakuwa ni mtu mwema zaidi kuliko mwaka uliopita. Mifano iko hai ya duniani, watu wanaweza wakawa wameingia jeshini. Jeshini kuna kozi ya kwanza, recruitment course, ya kukutoa ule uraia ugoigoi na kukuvika uaskari, lakini hupandi cheo, hupandi daraja mpaka uende kozi nyingine. Kwa hiyo kila kozi ni ngumu kuliko iliyopita, lakini yale mafunzo unayoyapata kwenye kozi yale ndo unaishi nayo kwenye maisha yako ya kazi. Na kwenye dini ndo hivyo hivyo, mafunzo uliyoyapata Ramadhani yako ya kwanza, ikija Ramadhani nyingine unaboresha uwe zaidi ya ile iliyopita. Sio uyatupe yote alafu kila Ramadhani unaanza tena moja mpaka tano, alafu mwisho wa Ramadhani unafuta, unabaki na zero. Sio kinachotakiwa. Kinachotakiwa, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, kutiba alaikumus siyam, imefaradhishwa kwenu funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa kwa wenzenu waliopita kabla yenu, la'allakum tattaqun, inategemewa mkifunga vizuri mtapata hiyo takwa ambayo ni tabia njema. Naona nimefahamika kiasi fulani na mpaka hapa nafika. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.